Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Governor, waumini wote, mabishops wako hapa na wananchi wote na wasalimia. Mheshimiwa Rais, ningetaka kukumbusha wewe 2017 tukiwa Jubilee ulituita kwa hoteli ukatuambia kuna watoto ambaye wanatoka nje, watoto ya kambo. Mama akikulisha watoto kwanza anakulisha watoto ya nje kwanza, alafu kisha akulishe watoto wake. Siku hiyo Mheshimiwa Rais, tulikuambia ukiwa deputy, hatutaki hivyo, kwanza kulisha sisi, alafu wale watu wametoka nje wakule baadaye. Leo tuko na ungano, tumeungana broad based, na kushukuru sana. Bado unaangalia sisi wale watu wamekupigia kura nyingi sana, hasa watu kutoka Laisamis walikupatia 96% kura, na tunakushukuru sana. Marsabit, Saku, Moyale, Sololo walikupatia kura nyingi sana na unatuangalia, tunashukuru sana. Sitaki kusema mengi Mheshimiwa Rais. Mimi unakumbuka nilikuwa siamini mambo ya affordable housing. Ukatuma hiyo document kwetu kwa Senate, ukasema kama hamuamini mubadilishe hiyo mambo yote. Tukabadilisha mambo mingi. Leo nasimama hapa Logologo na kuambia 100% housing, affordable housing inafanya kazi na tunakushukuru sana. Mambo nyingine, SHA, nilikuwa na wasiwasi na SHA. Kuna mzee ametoka Sololo, alikuwa Nyeri, alifanyiwa operation mara mbili, pesa ile amelipwa ni 800,000. Tunakushukuru sana. Tukiwa Naivasha 2022 Oktoba, ulituambia mambo ya SHA, mambo ya housing na mambo ya NSSF na mambo nyingi. Hiyo ilikuwa ndoto yako na hiyo ulikamilisha. Nasema asanti sana na kushukuru sana. Mheshimiwa Rais, umetembea mahali mingi, umechoka, na kuambia pongezi na pole kwa kuchoka. Tunaona unahitaji kupumzika, umechoka, na kuna watu wanatisha wewe wakisema wewe ndio unahitaji hawa. Ukiwa na watu wako hapa, ukiwa na watu wetu, usitishwe na mtu yoyote ya kusema ati wewe ndio unahitaji hawa. Kenya inahitaji kila mtu. Wacha nirudi kwa maombi, Mheshimiwa Rais. Semeji yangu Lekuton aliniguzia mimi pia nimeongea na yeye. Iko barabara inatoka Laisamis inaenda Loyangalani, imesimama miaka nyingi, andika hiyo. Kuna barabara inatoka Ulaula ikienda Kargi, ni mbaya sana, wekea sisi. Mheshimiwa Rais, utuwekee low density. Low density hiyo ni kilomita 50 peke yake. Tafadhali usaidie watu ya Kargi. Mheshimiwa Rais, kuna njia inatoka Saku ikizunguka Sagante ikikuja Karare, utuwekee lami, watu watembeleana vizuri. Mheshimiwa Rais, kuna njia nyingine inatoka Oda inaenda Wajir, imesimama. Tafadhali uandike, utusaidie hiyo njia ifanye kazi. Mheshimiwa Rais, wakati marehemu Naiyaba alifariki, tulikuwa Nanyuki, tulikuwa mazishi huko. Deputy President ya wakati hiyo Gachagua aliahidi kufanya harambee ya kanisa Katoliki ya Loyangalani. Wazee ya Loyangalani wamenipigia simu leo, Wakasema nyinyi ndio mlifukuza Gachagua, eleza rais leo atafute deputy ile yake, na wewe Chute ulifukuza yeye, mulete deputy afanye harambee wapi? Kanisa Katoliki. Mheshimiwa Rais, nikimalizia, kuna skuli inaitwa Golbo, imejengwa Moyale, haijaisha. Tafadhali utusaidie, pesa ni kidogo, kama 200 million peke yake. Hiyo shule imalizwe haraka haraka, watoto wetu wapate shule mzuri kule Moyale. Mheshimiwa Rais, nataka kukushukuru sana. Mimi leo niko na furaha. Kanisa AIC walialika mimi hapa. Nataka kushukuru viongozi wote na wananchi ya Logologo, waumini wote na wale waumini wametoka kutoka sehemu mbalimbali. Asantini sana, Mungu awabariki. Thank you.